Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi sallama ba'd. Tunaendelea kuhusiana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulizungumzia swala la maafa, matatizo mazito ambayo yanasababishwa na ulimi. Tuliona taarifu, utambulisho wa maana ya alghiba. Ghiba manake nini? Mwisho kabisa tulizungumzia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira alipowauliza, atadruna mal ghiba, mnajua nini maana ya kusengenya? Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na Mtume ndio anaojua maana ya kusengenya. Qala, Mtume akasema kusengenya maana yake dhikruka akhaka bima yakrah, ni kule kumzungumza ndugu yako kwa jambo ambalo atachukia, hawezi kufurahishwa. Hiyo ndio maana ya kusengenya. Qila, wakamuuliza faraita in kana fi akhi ma aqulu, naonaje Mtume akiwa nalo ndugu yangu lile ambalo ninalomzungumza, analo kweli, na tukawa tunamzungumza. Mtume akasema in kana fihi ma taqulu faqad iqtabtahu, kama kweli unalolizungumza analo basi umemsengenya. Wa illam yakun fihi faqad buhtahu, na kama hana ulilomzungumzia basi umemtoa thamani, umemtuhumu. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia maana ya kusengenya. Hadithi ya Abu Hudhaifa na Aisha radhiallahu anha qalat, hadithi ya Hudhaifa, Abi Hudhaifa kutoka kwa Aisha amesema kwamba qultu linabii sallallahu alaihi wasallam, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasbuka min safiyati kadha wa kadha, Mtume wewe inakutosha kwa Safia kwa moja mbili tatu, kwa mambo moja mbili tatu. Yani kama vile Aisha, mwalimu wanawake wanapoingiwa na wivu, Aisha ni mke wa Mtume na Safia ni mke wa Mtume. Aisha ni mtoto wa Abubakari, Safia ni mtoto wa Umar. Inawezekana aliingiwa na jambo fulani Aisha, kwa hiyo akamwambia Mtume kama kawaida wanawake, nakuona siku hizi naona wewe ni fulani, wewe na fulani na fulani na fulani, yani mkeo ni fulani tu, kama vile sisi umetuacha, sisi umetutenga au kitu kama hivyo. Hasbuka, kutosha wewe kwa Safia kadha wa kadha, kwa sifa moja mbili tatu. Tani kaswira, yani alikuwa akikusudia kwamba Safia ni mfupi. Faqala, Mtume akasema, laqad qulti kalima, umetamka neno, lau muzijat bima'il bahr, lile neno ulilozungumza lau litachanganywa na maji ya bahari, la mazajtahu, yani yatachanganyikana, kwa maana yataharibu, lile neno litaharibu yale maji ya bahari. Qalat, akasema Aisha, wa hakaitu lahu insanan, nikamsimulia mtu habari hizi. Faqala, akasema ma uhibbu anni hakaitu insana, yule mtu akasema sipendi kwamba mimi nikamsimulia mtu. Anamzungumza Mtume sallallahu, anazungumza yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaonaje haya maneno nikamwambia mtu? Mtume akamwambia hapana, sipendi umwambie mtu. Wa anna li kadha wa kadha, na mimi na wewe nina anna li, na hakika mimi kadha wa kadha, nina jambo kadha wa kadha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na Aisha. Aisha anazungumza sifa miongoni mwa sifa alizonazo Safia kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akazungumzia sifa ya ufupi alionayo Safia. Mtume akamwambia, umezungumza neno baya kubwa, lao litachanganywa na bahari basi litayaharibu yale maji ya bahari kwa ukubwa wa neno ulilozungumza. Lakini pia Aisha akamsimulia Mtume kuhusu habari za mtu mmoja hivi. Mtume akamwambia, hapana, ma uhibbu anni hakaitu, sipendi mimi ukanisimulia habari za mtu, wa anna li kadha wa kadha, na mimi pia nina moja mbili tatu katika sifa ambazo sio nzuri, sipendi na mimi kusema. Kama sipendi kusema, na mimi sipendi kumsema mtu. Ama sipendi mimi nisikiwe nikizungumzwa huko, na mimi sipendi kusikia akizungumzwa mtu mbele yangu. Yani hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha wazi kwamba kusengenya ni jambo baya mno. Alisema Aisha kwamba Safia ni mfupi, kusema hivyo ni mfupi. Mtume anasema lau neno hili litachanganywa na bahari litaharibu maji ya bahari. Sisi tunasengenya mara ngapi? Mtu mmoja unamsema aibu zake 10 mpaka 20. Mtu mmoja tu ni mfupi, ni mweusi, ana tabia mbaya, anazungumza hivi, anapiga kelele, ukamsema sifa nyingi zote mbaya umemkusudia, akisikia anakasirishwa. Kuonyesha ubaya wa kusengenya. Na tumeona Mwenyezi Mungu amefananisha kusengenya kwamba ni sawa, ni kama unakula nyama ya mwenzio aliye maiti, aliyekufa, unakula nyama yake. Ake bora angechinjwa kidogo ina nafuu. Maiti tena ya mwanadamu, ingekuwa ni maiti ya ng'ombe kidogo ina nafuu, lakini maiti ya mwanadamu, mwanadamu haliwi, alafu sasa tena ni maiti. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumana Anas anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma urija bi marartu biqaumin, nilipopandishwa kwenda ile safari ya Isra na Miraji, nikapitishwa kwenye watu wana makucha ya shaba, makucha makubwa ya shaba magumu, min nuhas, yakhmishuna wujuhahum, wanajikwaruza nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao, na hayo makucha ya shaba. Faqultu, Mtume akaona maajabu haya, akauliza, man haulai, nani hawa wewe Jibril? Maana wanaonekana wanafanya jambo baya linawaumiza, lakini ndo hali hiyo. Makucha kucha tu zetu za kiwanadamu, ukimwona mtu anajikuna usoni, anajikwaruza, utasema huyu ni kichaa, mwenda wazimu hivyo. Sasa hawa makucha ya shaba, qala Jibril akasema, haulai, hawa alladhina yakuluna luhuma nas, ni wale wanaokula nyama za watu. Sio wanakula nyama za watu kwamba wanawachinja wakala, kwa maana wanawasengenya. Kusema kuwasema watu au kumsema mtu ni kula nyama yake. Alladhina yakuluna luhuma nas, wanaokula nyama za watu. Wayaqauna fi a'radihim, na wanaingia kuzungumza heshima za watu, kuvunja heshima za watu. Anayezungumzwa hayupo, lakini wamekaa wanamsema mtu fulani, wanawasema watu fulani. Tendo hilo limefananishwa na kula nyama zao, tena nyama ambazo ni za watu, tena walo maiti, kuonyesha ni jambo baya la kusengenya. Na yote yanatumia nini? Ulimi. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, pia hadithi nyingine ya Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, almuslimu akhul muslim, Muislam ni ndugu ya Muislam.
Muislamu ni ndugu wa Muislamu. La yakhunuhu, asimfanyie khiana. Usimfanyie khiana Muislamu mwenzio. Kama mmepatana jambo basi likamilisheni. Usimfanyie khiana mwenzio. Mmepatana jambo, labda anakuja na kuuliza kitu fulani kinauzwa bei gani, badala umwambie ukweli kinauzwa bei fulani, ukasema bei ya juu ili ashindwe kununua, alafu baadaye ukaenda kununua wewe, khiana umemfanyia. Kwa hiyo tumekatazwa kufanyiana khiana. Wala yakdhibuhu, wala si sema urongo kumwambia Muislamu mwenzie, imekatazwa hivyo. Wala yakhdhuluhu, wala asimdhalilishe, asimfedheheshe. Kullu almuslimi ala almuslimi haramu irdhu, Muislamu kwa Muislamu ni haramu heshima yake, kwa maana heshima yake hairuhusiwi kuvunjwa, bila kujali Muislamu mdogo, mkubwa, mwanamke, mwanamume, heshima yake ibaki kama heshima yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema heshima ya maiti ni kama heshima yake alivyokuwa hai. Huyo ni mwanadamu, yani hata baada ya kufariki heshima yake iko pale pale. Kama ulikuwa unampenda akiwa hai na hata kufariki, baada ya kufariki inabidi umpende hivyo hivyo. Kama ulikuwa unampenda alipokuwa hai na marafiki zake na ndugu zake, na baada ya kufariki ni hivyo hivyo. Heshima ya mtu baada ya kufa ni kama vile alikuwa akiwa hai. Hata kama alikuwa anapenda kuoga na maji ya moto, amefariki, aoge na maji ya vuguvugu vile vile, muogeshe na maji hayo, sio baada ya kufariki huyu hana ajielewi tena ukamwekea maji ya baridi. Kullu muslimi ala almuslimi haramu, kila muislamu kwa muislamu mwenzie ni haramu heshima yake kuivunja. Wa maluhu, ni haramu kumchukulia mali yake. Waislamu wanatakiwa waishi hivi kwa upendo, wasifanyiane khiana, wasiibiane, wasidanganyane, wasidhalilishane, wasiambiane urongo. Heshima zao zibaki kama zilivyo na walindiane mali zao. Uislamu ndio unatutaka hivi. Lakini pia ni haramu damu yake, kwa maana kumuua haramu. Attaqwa hahuna, Mtume akasema ucha Mungu uko hapa, kaashiria kwenye kifua. Ucha Mungu uko kifuani. Bihasabi mri'in, yatosha kwa mtu minashari, kwamba amefanya shari, yani inatosha kuwa ni shari Muislamu kumdharau ndugu yake Muislamu. Yani inatosha kwamba umefanya ubaya, kitendo tu cha kumdharau ndugu yako Muislamu. Yani Muislamu ukionyesha tu hali ya dharau kwa Muislamu mwenzio, umefanya shari. Kwa hiyo ukimpiga ni shari zaidi, ukimsema ni shari zaidi, ukimwibia baya zaidi, ukimvunjia heshima yake ni mbaya zaidi. Na yote haya yanatumika nini? Natumika ulimi. Ulimi ndio unaosengenya, ulimi ndio unafikia mahali pako kaua au kamdharau mwenzio au kamvunjia heshima. Ni ulimi, ni maafa ya ulimi yote haya. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu, msifanyiane husda, msihusudiane husda. Husda ni kutamani neema alionayo Muislamu imuondoke. Mwenyezi Mungu amempa mali, ukawa unaona wivu, roho inauma, moyo unaungua kwa sababu ana mali. Au saa nyingine hata ni nyumbani kwake hakuwezi kusikia watoto wanalia, watoto wakitoka wanacheka, wanafuraha, wamekula Dagaa, wamekula mchicha, lakini wakitoka nje wamefurahi, wanacheka watoto. Lakini wewe na mali zako ukiwaangalia roho inakuuma, au watoto wanatoka wanalia, wamekula nini? Wakwako wamekula biriani, lakini wametoka wamekunja uso. Unaingiwa na wivu, husda, unachukia. Sasa Mtume anatukataza msihusudiane. Hasadi ni mbaya mno, ni gonjwa hatari kwa Waislamu. Kwenye mali ili ni gonjwa linawahusu sana, wanahusudiana, na waliosoma nao wanahusudiana. Yaani kwa ufupi, kila mwenye neema anahusudiwa, neema yote. Kama una afya, kuna watu wanakuhusudu. Kama una mali, kuna watu wanakufanyia husda. Kama una watoto, kuna watu wanakufanyia husda. Na tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam dua za kuomba kila asubuhi, kila jioni, lakini pia unapofika eneo some dua. Lakini pia Mtume alifundishwa sura mbili za kusoma kujilinda na hasad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri hasidin, najilinda na shari ya hasidi anapofanya husda. Kuna hasadi na kuna kijicho, kuna wivu, husuda na kijicho. Hasadi ni kutamani neema alionayo mtu imuondoke, inaitwa hasadi, husda. Kijicho ni chuki anakuwa nayo mtu, anaungua, yani anaumia mno kwa kumuona labda mwenzio ana afya nzuri, akamwangalia. Asili yake ni kwenye moyo, lakini inatoka kwenye macho kama mshale, inaenda na muathiri mtu. Kuna macho, mtu anaweza akakuangalia ukaanguka, anaweza akakuangalia ukabadilika sura. Ilitokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alikuwa anaoga, mwingine akapita akamuona, yani vile alipomuona akashangazwa alivyo mzuri au alivyo mweupe, kitu kama hivyo. Macho ndio yaliona, lakini asili imetoka kwenye moyo. Mwarabu si weupe, alibadilika rangi akawa mweusi. Yule bwana akamaliza kuoga akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia Mtume, nione hali yangu. Mtume anamjua vipi? Sema unaniona nilivyo hali nimekuwa mweusi yani. Kwa nini? Sema nilikuwa naoga mahali, ghafla nikajiona nimebadilika. Mtume akamwambia, nani ulimuona aliopita hapo mahali? Sema nimemuona mtu fulani. Akaitwa yule bwana. Saa nyingine mwenye kijicho mwenyewe hajijui kama anacho, hajijui. Tumeambiwa unaposhangazwa na jambo, unapopendezwa na jambo, sema masha Allah. Watoto unapomnyenyua sema masha Allah. Unapofika kwenye nyumba ya mtu masha Allah. Unapofika ukakutana na mtu masha Allah, sema hivyo masha Allah. Nikisema jamaa kapendeza mno, unaweza kashangaa amebadilika akawa blue. Kwa hiyo Mtume akamwambia dawa yake, kama umemjua aliyekuangalia ukabadilika au ikakuathiri, umemjua, unaosha viganja, magoti, miguu yote vile unaosha, afu unamwagia yule alokuangalia, ndio dawa yake. Kama umemjua. Kama hukumjua ni dua, adhkari, ruqya, soma dua mpaka urudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo unaweza magonjwa mengi tunayo, tabu nyingi tunazo, unaweza kukuta asili yake ni macho ya watu, lakini hatujui dawa yake adhkari. Unaweza ukaingia ndani watoto wanalia tu usiku, hamna kulala, nalia tu. Kwa nini? Kwa sababu waliangaliwa.
Hata katika makabila mbalimbali kuna kuangaliwa, ipo hiyo. Kwa hiyo Mtume amekataza la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, msifanyiane najash. Najash ni nini? Najash ni kukurupusha, kama vile mnyama amejificha kwenye kichaka alafu kamkurupusha akakimbia. Lakini hapa maana yake anayokusudiwa ni watu wawili wanauziana bidhaa, au huyu ananunua kwa mwingine, labda ananunua mboga, ananunua nguo, ananunua au anauziana, alhamdulillah. Lakini kabla hawajapatana wanauziana simu shilingi 100,000. Akatokea mtu hata sio mnunuzi, akamwambia mimi nitakupa 200,000. Hawa wanapatana, tunauziana 100,000. Akatokea mtu, mimi nitakupa 200,000, lakini hata si mnunuzi. Lengo lake nini? Kumfukuza huyo anayetaka anunue, lakini pia kumkosesha biashara anayouza. Inaitwa an-najash. Wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tadabaru, msipeane migongo. Unapozungumza watu wanaelekeana, lakini unaanza kuzungumza na mtu huyo anageuka, anaondoka, anakuacha hapo umesimama kama vile hajakusikia. Mtume aliulizwa, katika maisha yako wakati gani uliwahi kukasirika? Sema siku moja Makka, nazungumza na bwana mmoja hivi habari ya dini, akageuka akaniacha huyo akaondoka. Mimi nilikasirishwa mno. Yaani mimi namueleza maneno ya Mwenyezi Mungu asinijibu neno hata moja, huyo akageuka akaondoka. Dharau kubwa. Wala tadabaru, msipeane migongo. Wala yabi ba'dukum ala bai ba'd, na wasiuziane baadhi yenu katika biashara ya wengine. Mimi nauza simu na kuna mwingine anauza simu, na hiyo lipo sana katika zama zetu. Mimi nauza simu, mwingine anauza simu. Akaja mteja, mimi naanza kupatana naye, namuuzia shilingi 100,000. Huyu wala hazungumzi na mteja wangu, mteja yuko na mimi, lakini akaingiwa tu na hali fulani, akamwambia njoo nitakuuzia shilingi 80,000. Yaani anapunguza bei hata kabla huyu hatujaelewana mimi na yeye. Akamuita, njoo mimi nitakuuzia 80,000. Tunayaona sana sokoni hapa. Unafika unataka kununua, unaanza kupatana na huyu mwingine, njoo njoo kwangu kuna bei rahisi hivi. Ni kosa kubwa hili. Wakunu ibadallah ikhwana, waja Mwenyezi Mungu muwe ndugu. Almuslimu akhul muslim, ndugu Muislamu ni ndugu wa Muislamu. La yadhlimuhu, asimfanyie dhulma, wala yakhdhuluhu, wala asimdhalilishe, wala yahqiruhu, wala asimdharau. Attaqwa hahuna, cha Mungu ni hapa. Akawa anaashiria kifuani mwake mara tatu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Akasema bihasabi mri'in, yatosha kwa mtu kwamba amefanya shari kule kumdharau ndugu yake Muislamu. Muislamu na Muislamu mwenzie ni haramu damu zao, kwa maana kuuana ni haramu, mali zao hakuna kuibiana wala kuchukuliana bila haki, na ni haramu pia heshima zao. Tuishie hapo, bado mazungumzo ni marefu mno. Kwa ufupi tutazungumzia maafa ya ulimi, matatizo hatari ya ulimi. Tunayaona hapa, yote yanayozungumzwa hapa ulimi ndio unaotumika. Kwa hiyo kama hatukutahadhari na ndimi zetu, wengi tutaingia motoni kwa sababu ya ndimi, na Mtume amezungumza hivi, katika ambayo yatawaingiza watu motoni kwa wingi ni ndimi zao.
Bwana mmoja alikuja kwa Mtume akazungumza naye, akamuuliza jambo la kufanya la kumwingiza peponi, akamweleza mambo mengi, akamwambia kubwa kuliko yote nalokwambia, kufa anka hadha, akamwambia chunga ulimi wako. Alimwambia hivi, chunga ulimi wako, sababu wengi tutaingia motoni kwa sababu ya ulimi. Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi mbalimbali ya ulimi, kusengenya, kuchonganisha, kutukana.